Usipende kukata.
Nauliza maswali, kama utakuwa umekubaliana nacho
Hatukati bwana.
Unabaki.
utakaa, utabaki hapo hapo. Kama utakuwa hukubaliana nacho unaondoka.
Kama hujakubaliana nacho unaondoka.
Simple.
Usitetemeke, twende.
Usikate pia video, hamna kukata.
Mpaka sisi tuseme kata.
Hamna kukata. Tuliweka dakika 8 siku ile.
Haya. Leo nitauliza maswali. Kama kitu utakubaliana nacho utasimama. Kama hutakubaliana nacho utakaa.
Sawa, urudie.
Rudia.
Kama unakubaliana nacho unabaki.
Unakaa.
Kama hukubaliani nacho unaondoka.
Nacho unaondoka.
Ah, sawa. Nauliza maswali hapa, msicheke.
Sawa.
Kama kitu hautakubaliana nacho utaondoka.
Safi.
Kama utakubaliana nacho utakaa.
Sawa.
Haya, tunaanza hapa. Anza swali la sifuri leo.
Sawa.
Sifuri.
Swali la sifuri nasema, mwanamke mzuri ana shepu ila ni Msukuma.
Yaani wazazi wamemzaa akiwa Msukuma, wamekuwa Msukuma ukubwani.
Sasa kwa nini awe mzuri lakini ni Msukuma?
Maana
Kwa nini awe Msukuma lakini?
Kwani nyewe Wasukuma mna shida nao gani?
Ah.
Kwa sababu kaka yangu ameoa Msukuma, ngoja tu nitulie.
Ah, mnapoteza bahati.
Mimi ni kwa sababu kaka yangu kaoa Msukuma, naogopa sije akaniua.
Wasukuma ni discipline.
Ehe.
Sijajua.
Kaka, hata usifie tumeondoka sisi.
Eh?
Sisi tumeondoka.
Mmeondoka kwa Wasukuma?
Ah, mbona tulazimisha?
Mtajuta.
Eh.
Hayo makabila mengine mtajichanganya. Ni kipengele.
Mama na mamayo.
Haya jamani.
Sawa.
Swali la kwanza. Mwanamke mzuri ila anafanya kazi saluni.
Ah. Makes
Sawa.
Nakaa ila kiroho ngumu.
Ila si
Ah, wewe kama nenda nenda.
Ah, KIPOTOSHI.
unaweza kumwachisha?
Sisi
KIPOTOSHI.
Eh?
nataka watu wanafanya kazi.
KIPOTOSHI.
Ah, mimi mke wangu anafanya kazi saluni, sorry.
Hebu acha niondoke.
Nitakusahau.
Tena kwa
Kwani saluni zina shida gani?
Basi.
Wewe baba, saluni zina shida gani?
Ah, sasa ni mimi.
Ameondoka ni yeye.
Nimeondoka mimi.
Uzake aonekane mbaya kwa wadada wa saluni.
Ah, au sio?
Njoo ndugu yangu.
Ah, hiyo watu wa
Eh.
Ndio.
saluni.
Ndo massage zile zile.
Ila saluni inategemea sasa saluni gani?
Basi kikubwa ni saluni hata kama ni cutting.
Wewe ni saluni.
Isiwe baba shop.
Mm. Wewe usikize.
Haya.
Acha tushagongewa. Tunakubali kugongewa yani kwa lugha nyepesi.
Sio baba shop.
Twende.
Haya, swali la pili. Mdada anakupenda ila ni Mpemba.
Huyu ataniroga huyo. Huyu ataniroga sana.
Huyo hapana.
Huyu ataniroga huyo dada.
Wapemba nimsamehe.
Napendaga ile lafuzi yao.
Ah, ila
Mimi Wapemba kusema kweli sijawahi kuzaba, acha nibaki tu.
Ah.
kwa ajili ya kuzaba tu. Mauro.
Okay, in short siwafahamu. Kwa hiyo mimi nakaa Wapemba eh.
Eh.
Naomba muje.
Haya.
Eh.
Linazaba kwa sababu eti
Lilo. Haitaki kukosa mademu
roho.
Jitu la Pemba hili.
leo.
Jitu la ngono.
Zembe.
Twende.
Swali la tatu. Demu mkali hana kipengele, mwaminifu ila ni Mrangi.
Ah, Warangi mnisamehe.
Hiyo napitia chini.
Kipengele hilo kabila tayari.
Hiyo kapitia chini.
Yaani Warangi wasikia? Warangi ndio utoke hivi.
Mimi nimetokea chini yani. Na narudi hivyo wasinione.
Haya jamani, tumegundua mwapendi wa rangi, rudini.
Amini ndugu zangu.
Hawana shida ila kwenye swala la kuoana na Warangi.
Ah, yule happy yule, nani yule happy yule ni Mrangi?
Hmm?
Alafu
Ah, wewe sio Mrangi
Sawa, twende.
Anaishi tu Singida.
Wewe sio Mrangi.
Haya, swali la nne hapa.
Kwela wewe.
Swala
Swali la nne.
Swali la nne.
Mwanamke mnapendana sana, mcheshi ila anafanya kazi baa. Mwanamke mnapendana sana, mcheshi ila anafanya kazi baa.
Ni kwa sababu tu nina njaa ila inabidi tu niinuke. Ni njaa tu ila inabidi tu niinuke.
Anafanya kazi ba?
Eh.
Kazi gani?
Bamedi.
Kaka wamesema baa.
Ah!
hatusemi mapema
Njoo.
Ndio tunasema anaweza kaa.
Eti haya.
Wewe unajua bana anauza matunda wala lipa.
Eh, kwa ba.
Anaweza kaa anauza juisi. Ba kwani ba hamna sehemu za juisi?
Eh.
Ndo wale wale.
Ba anaweza kawa labda ni msimamizi, ni mtu wa market.
Au sehemu za juice unauza.
Ndo saa 9, ndo saa 9.
Sawa. Na wateja wanamshika shika.
Ehe.
Haya, swali la tano.
Ndio.
Demu mzuri, rangi nzuri na shape kali ila kabila lake Mnyiramba.
Ah!
Jamani, sasa tumetoka kwa Mrangi umetuletea Mnyiramba.
Hiyo free wifi.
Si yale yale. Yaani Beka kumuita Bakari. Ah.
Hivyo Nyiramba ndo wakoje jamani, sisi nikanyanyuka kumbe vitu vyangu.
Free wifi.
Eh?
Eh?
Kama unataka free wifi.
Wifi ya msikiti.
Unagombania.
Watu wanaona
Password.
Inasumbua sumbua.
Eh.
basi
Nenda, nenda. Wanyiramba eh.
Roho roho roho.
uroho utakuponza. Wewe shida yako ni uroho.
Eh.
Sawa Joni. Mimi Wanyiramba siwajui.
Utaoa makabila.
Ah, wewe kila ambao mjui lazima
Wewe utakuwa na makabila yote.
Eh, utakuwa
wewe kila mtu mjui eti kwa sababu mjui basi.
huyu anasaidia kupoteza chance iliyopita.
Mademu akichaga kawakosa, kwa hiyo sasa anataka aburuze wote, hii wiki kaburuza wachache.
Ah. Okay.
Twende.
Swali la sita.
Mhm.
Mwanamke anakupenda, anakuamini mtu wa ngoja. Mwanamke anakupenda, anakuamini mtu wa dini, ila amezaa na wanaume watatu tofauti.
Mimi wanne.
Ah, sasa ndio mambo ya kina nani Baba More.
Mimi wanne.
Baba More.
Mimi naenda kuzaa naye mimi wanne.
Watatu.
Wewe si umezoea kutembea na watu wenye watoto? Eti najikinga kifua.
Watatu ni wengi jamani.
Ondokeni hapo kama mnaondoka ondokeni.
Ah, ngoja kwanza rudia, anasema
Watatu.
Amezaa na wanawake.
Amezaa na wanaume tofauti watatu.
wanaume tofauti watatu.
Alafu namuoa wewe.
Eh.
Ah, mtapigana. Bora angekuwa mmoja.
Hamna
Mmoja, watatu.
Sababu kila mmoja anakuja kumuona mwanae.
Lazima azame.
hadi si wameachana.
Wewe ni malaya.
Baba More.
Kawaida.
Sawa, ndio watatu.
Njoni, tumelijua hili.
Bora angekuwa mmoja, watatu.
Watatu na maisha tu hakutumia pitu bila wa kwake. Ametumia pitu vizuri ndo maana hajapata mimba.
Sawa, twende swali la nane.
Ah, Baba Ilezi.
Swali la saba.
Eh,
Demu ana hela sana.
nyingi nzuri.
Demu ana hela sana kwao, mzuri sana, anakupenda ila ni Mnyakyusa.
Safi. Ah, si ndo mnadharau wanawake zenu, wanadharau.
Hawa shida Wanyakyusa wakiwa na hela.
Wote wamebaki. Wanyakyusa ni hatari.
Wanakuwa
Tunawaogopa tu wakorofi.
Hamna baki.
Wakorofi, wakorofi.
Wanyakyusa
Wewe umeondoka?
Wanajitenga.
Yaani Kama umeondoka unaondoka.
Sawa, kama umeondoka ondoka. Usituseme.
Nimeondoka, nimeondoka. Na ndo nasema ndo maana nimeondoka.
Unatusemaje? Kwamba tuna kasoro, eti tuna kasoro bana mimi Mnyakyusa kweli.
dharau,
Ukikaa unaondoka.
Wewe mwenyewe mbona huyu Mnyakyusa?
dharau, viburi.
Mlake sio Mnyakyusa. Madem zake watu wenyewe kudate na Mnyakyusa.
Wakisha kuwa na hela wanakuwa na dharau.
Tayari wamebaki watatu Wanyakyusa, ni hili tu.
Hadi wanaona wanaponda, wanakaa huko wanasema hapana kwa kweli.
Ah, yani tumekuenzi.
Twende.
Yaani tumekustahi.
Wamekustahi.
Tabia yako.
Na nyinyi watataja makabila yenu tu.
Swali la nane. Mwanamke mzuri, umri Gen Z, yupo tayari kuishi na wewe ila umsomeshe kwanza chuo.
Matako yake.
Wazazi wake wanafanya nini?
Yaani nicheze namba ya baba yake ambaye amekufa. Nicheze namba ya baba yake.
Kwa kifupi ni majita hataki majukumu hayo.
Ndo wasomeshe.
Babake mwenyewe amekataa,
Mzee.
Baba yake mwenyewe hajamsomesha.
Baba yake yenyewe imetulia.
amejua tu kwamba huyo hamna akili.
Baba yake ameona kipengele.
Twende.
Hicho ni kipengele.
Umesema hana kipengele wewe, kumsomesha hicho ndio kipengele sasa.
Ule umeweka sana sogea.
Eh?
Tunaonekana kweli?
Eh, ngoja tisa.
Swali la tisa. Mwanamke mrefu, ana shepu, mtu wa dini ila ni muha.
Safi.
Ni eh?
Mvumilivu huyo.
Mwanamke mrefu, ana shepu, mtu wa dini ila ni muha.
Safi.
Ah, mimi hapana.
Safi. Huyo ndo namtaka huyo.
Mugabo.
Huyo mvumilivu sana,
Ngugabuliyeke.
Mwake.
huyo ndo namtaka.
Wapambanaji, wapambanaji.
Mwalae.
Sawa.
Mulakoze.
Njoo ushakosa raha.
Njoo ngoshe.
Nimekosa wa?
Hivi na nini kabila gani? Melody.
Jina lake la mwisho nani?
Msukuma. Msukuma? Zimekutana damu damu hizo.
Ni Msukuma yule?
Safi. Shoi Kikolea anaongea Kisukuma. Twende baba.
Wanaambia sasa Wakisukuma wanasemaje sio huko?
Tuendelee. Aje ufaa.
Katulaga kata kumaka tola.
Mimi naona ni huko huko.
Wamama na wamayo.
Ila mashikolo mageni.
Twende.
Swali la 10. Demu anakupenda kwa moyo wote, hataki hata mahari ili umuoe ila Mchaga. Narudia swali la 10.
Ehe.
Demu anakupenda kwa moyo wote, hataki hata mahari ili umuoe ila Mchaga.
Yaani ila kwa swali.
Hiyo moyo mchaga. Oya swali ni kipengele.
Ila ni Mchaga huyo dem. Hivi si ndo nanili au sasa hivi tofauti kidogo?
Yani
Kwa nini?
Ah, yachanganyika. Ila mimi swali ila tu Mchaga nimelielewa.
Hajachanganyika.
Sema Wachaga wakorofi.
Wachaga.
Wana shida.
Wachaga, we Mwijaku kaoa Mchaga sasa na magorofa haya mawili.
Wakorofi. Wewe yule dalali bingwa mwenyewe anakwambia.
Inaonyesha sijui Sunderland ana Mchaga. Wachaga inaonyesha ni noma.
Yule dalali bingwa mwenyewe anakwambia kama hujaoa usioe Mchaga. Yeye mwenyewe aelewe.
Punguza ushauri.
Ila Wachaga ni wazuri sana jamani.
Punguza ushauri.
Ulikuwa kule?
Nilikuwa kule.
Uliondoka.
Wachaga
Sisi ni watu wa
Samahani jamani.
Unajua samani bana.
Ah, mmeshakanyaga.
Ah, kwani utaoa makabila yote?
Taja, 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 taja.
Mmeshakanyaga.
Wachaga
Ah ah.
Taja.
Nisameni Wachaga.
Ah, sasa tamaa sasa hizo.
Wewe na wewe
Hebu
Wachaga
KONGOSHA.
kuwa na msimamo.
Yaani we uko chini pakichaga changamka.
Wachaga Nisameni bana, mimi nawapenda.
Wataka paka naongea upige.
Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo.
We mimi Wachaga na wakubali.
Ah, kuwa na msimamo.
Walikuona ulipoinuka.
Sasa wewe Wapemba, Wachaga wewe tu.
Wachaga.
Wachaga tu ni mchanganyiko.
Tuondoke.
Mchaga ukibahatisha mzuri mzuri kweli.
Aya.
Ukibahatisha na wenyewe sasa.
Hapana. Chaga wazuri wapambanaji.
Aha.
Basi sawa.
Hawa watu wa Kitonga.
Aya, hapo ndio mwisho wa maswali, lakini kuna swali la bonus hapa.
Eh.
Demo najua mapenzi sana kitandani.
Fundi.
Anachotaka ni ndoa tu, wazazi wake ni Wahaya.
Anajua mapenzi kitandani.
E, yani kitandani yeye fundi.
Maji mche.
Anachotaka ni ndoa tu.
Mnakuwa kama samaki maji.
Anachotaka ni ndoa tu.
Kama unasikia?
E, ila wazazi wake ni Wahaya.
Ni Muhaya.
Kama ni muhaya sawa na ni fundi. Kaka wewe kwa nguva.
Anyway.